Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Kama desturi, tunaendelea na hikma za Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, na kama alivyosema, kalamun min dhahab, maneno yanayofaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, idha ahabbaka Allah falan yuhibbaka ahadun akthar minhu, wa idha a'tak falan yu'tika ahadun atiyah akrama minhu, wa idha ghadiba alayk falan yunjika ahadun minhu, faman laka ghairu Allah. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema idha ahabbaka Allah falan yuhibbuka ahadun akthar minhu, wa idha a'tak falan yu'tika ahadun atiyatan akrama minhu, wa idha ghadiba alayk falan yunjika ahadun minhu, faman laka ghairu Allah. Na maneno haya bila shaka ina maana kubwa sana katika jumla ya kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema idha ahabbaka Allah, Sheikh Sharawi anasema idha ahabbaka Allah, ikiwa Mola wako anakupenda, ukiingia katika mapenzi ya Allah, ukiingia katika wale watu wanaopata ulinzi wake Mola, min auliyaihi, basi mshafuzu duniani na akhera, kwa sababu uwe na yaqini, idha ahabbaka Allah, akikupenda Allah, falan yuhibbaka ahadun akthar minhu, hakuna yeyote atakayekupenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda. Wa idha a'tak, na anapokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, falan yu'tika ahadun atiya akrama minhu, basi ujue kwamba hakuna yeyote anaweza kukupa kitu akakupa ataya iliyokuwa kikubwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokupa. Wa idha ghadiba alayk, na anapokuwa ameghadhibika nawe, falan yunjika ahadun minhu, hakuna yeyote anayeweza kukuokoa kutoka kwa Mola wako. Faman laka ghairu Allah, unaye yoyote ghairi ya Allah kumtegemea na kurudi kwake na kutaka nusra yake na kutaka himaya yake? Nani? Faman laka ghairullah, bila shaka huna. Lazima urudi kwake kwa kila njia. Mapenzi yake unahitajia, ataya, kila kitu anakupa, zote katika neema zake. Na Mwenyezi Mungu anasema huwezi kuzihesabu neema zake. Kila ukitizama neema, basi huwezi kuzihesabu neema zote. Umezungukwa na kila aina ya neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie, nani alikuwa mkarimu zaidi wa kukupa zaidi ya Allah? Hakuna bila shaka. Basi hadhari, hadhari, chukua hadhari kubwa, asighadhibike na wewe, kwa sababu idha ghadhaba alaik, akighadhibika nawe hakuna kukuokoa, hakuna kukuokoa. Faman lak, unaye nani wewe ghairullah kuliko Allah? Taban mtu anapita katika hali mbalimbali, hali za shida, dhiki, asubiri faraji, kwa sababu kishasema Allah, inna ma'al usri fa inna ma'al usri yusra. Waqad yubkika halu al-usri yawman wa 'inda al-yusri tash'uru bis-sa'ada. Inaweza kukuuliza hali uliokuwa nayo ya dhiki siku moja, siku fulani hivi, lakini inapokuja utulivu ukapata faraji, unahisi ile raha. Na ingelikuwa si katika shida na tabu na dhiki, vipi utaipata subra?
Na vipi utajua namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Unafaidika kujua subra na shukrani pale zinapokuzonga dhiki na shida, halafu baadaye ukaona sururi inakuja, raha inakuja, saada inakuja, utulivu unakuja. Baada ya kupitia kwenye dhiki, utajua kwamba aliyesema fa inna ma'al usri yusra kukusudia kukupa subra, kukujenga uwe na moyo wa subra. Anapokukirimu mwingi wa rehma Arrahim kwa fadhila kama hizo za kuweza kusubiri, hapo tanalu bihi min alhusna ziada, unapata kwake kutokana na kheri na mema, na unapata ziada bado kwake siku akhera inshallah. Kwa hivyo rudi kwa Mola wako, salim amri kwake, wala usikate tamaa. Fasallim ma tara lillahi dauman wala taqnat wa ahsin fi ibada. Salim amri yako na utaona kila kitu kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kinatengenea tu ukimtegemea yeye, wala usikate tamaa, na endelea kufanya mema katika ibada, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, atakutengenezea kile alilokuwa yeye anajua unachokihitajia.